Habari wapenzi watazamaji wa Haswa TV, kama tulivyokuambia bado tupo kwenye mkesha wa Mwenge na umeona burudani mbalimbali zimefanyika, na tumeanza na taarabu. Tumeona viongozi wa wilaya wamefika hapa, mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, waheshimiwa madiwani na viongozi mbalimbali wa crew nzima ya Mwenge wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumpokea na kucheza naye mgeni wetu wa leo na msanii wetu ametuburudisha vya kutosha hadi hapa mpaka nimeacha kamera ikabidi niingie ndani. Habari yako?
Safi kabisa, nashukuru.
Karibu Mafia.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe leo katika burudani hizi. Uzungumze kidogo kuhusu Mafia. Tunaamini labda inawezekana Mafia umefika mara ngapi, utuambie, na hii ni mara ya ngapi kwako?
Hii Mafia kama mara ya tano nadhani. Ya tano. Nilikuja mwaka mmoja na alikuwa kipindi hicho Mheshimiwa Mama Kimbau, Kimbaru Kimbau na bendi yake ya taarabu inaitwa Sansuri kuizindua. Alafu nikaja na kumtangaza mheshimiwa mmoja mbunge pia akafanya taarabu hapa, na hii nimekuja kama mara nne.
Mara nne ni nyingi sana. Kuna utofauti gani wa mara nne ambazo umekuja na hii ya leo ya 2024?
Utofauti ni mkubwa, mashabiki wameongezeka, alafu naona mji wa Mafia umekuwa kidogo, licha kuwa hii changamoto iliyotokea ya mtihani wa upepo, lakini imekuwa Mafia imekuwa kubwa sana.
Nini umejivunia hasa katika Mwenge wetu wa Uhuru? Nini umejivunia hasa katika mkesha wetu wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu?
Nimejivunia vitu vingi. Kwanza mashabiki hawajachoshwa, wamefurahi, alafu pia kwa wilaya kanisapoti mwanzo mwisho. Yaani hiyo najivunia sana.
Tunaona mara nyingi Mafia wasanii wengi wanakuwa na ugumu wa kufika Mafia, lakini tunaona wewe baada tu ya kupewa mwaliko na umefika katika kisiwa cha Mafia. Nini unawaambia wasanii wengine ambao wanaalikwa kuja katika kisiwa cha Mafia lakini bado hawaonyeshi ushirikiano wa kuja, ama labda wanaweka dau kubwa zaidi?
Unajua wasanii wengine licha kuwa ni wakubwa lakini waoga. Sisi tunajua audience yetu iko hapa, lakini wasanii wengi wakubwa wanaogopa. Kwa hiyo kwa hii itawafanya watu wasiogope tena watakuja.
Tumeona leo ndo burudani ilikuwa ni nzuri na ya kupendeza. Nini unawaambia wana Mafia?
Nawaambia wanawake wasichoke, yaani kwa sababu wanalo hitajio lao. Kwa hiyo wasichoke, waendelee hivi, waendelee hivi, na tunawategemea na tutawategemea. Kwa hiyo wasichoke, licha kwa changamoto ndogo ndogo hayo yapo, lakini nawaambia tunawategemea wanawake. Bila mwanamke hakuna mwanamume sahihi. Bila mwanamke mzuri aliyetulia hakuna mwanamke aliyekuwa bora, hakuna mwanamume aliyekuwa vizuri, hakuna.
Una wito gani kwa wasanii wadogo? Mafia kuna wasanii wengi ambao ni chipkizi, tunasema wadogo wadogo, lakini wengi wamekuwa wanaingia kwenye miziki ya Bongo Flava, Singeli. Nini unawaambia kuhusiana na taarabu?
Mafia ni mji wa taarabu. Kwa hiyo wasiogope, sisi tupo, tutawapa connection za kuwasaidia, tupo. Kwa hiyo wasiogope,
Kamati ya maandalizi ya burudani ndio iliyokualika kufika Mafia. Una neno gani kwao?
na nawapa hongera kwa sababu wamefikiria vitu vikubwa, hawakuogopa na waone wenyewe wanafurahia. Kwa hiyo nawapa hongera, kongole kwao sana.
Mkuu wetu wa wilaya tangu afike katika kisiwa cha Mafia hata miezi 5 haijafika, lakini ametuonesha burudani kubwa kwa hadhara hii kubwa ambayo haijawahi kutokea kwa wilaya Mafia kufanyika sherehe ya mkesha kuwa na umati huu wa watu, lakini leo amekuita, umepokelewa na umati huu wote. Una neno gani kwa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya?
Kiufupi, kiongozi mzuri anaonekana mapema. Nimepata kiongozi ambaye ataipeleka Mafia sehemu nzuri, na wala La muhimu ni kumpa ushirikiano kama anapokupeni nyinyi, na mimi pia naahidi kutoa ushirikiano saa yote nitakapohitajika. Asante sana.
Neno moja kwa mashabiki, tumalizie kwa kuambia neno lolote mashabiki waliojitokeza usiku wa leo, hawakulala, wamekuja kukesha na wewe hapa.
Kwanza nawapa hongera wale waliofurahia, waliocheza pale mpaka kwenye tope. La pili nawapa hongera ni kwamba wamekuja kufurahi, hawakujiweka kinyume nyume. Kwa hiyo hilo ni hongera na nawaambia asante sana.
Asante pia, tunashukuru sana kwa kutukaribisha. Shukrani. Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa Haswa TV, hatuna la ziada. Tulikuwa na msanii wetu Mzee Yusuf, tumeburudika na tumeona burudani mbalimbali. Kusema la ukweli, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mafia ametuheshimisha kwa muda mfupi ambao amekuja pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama na kamati zote zilizoandaa maandalizi haya. Haswa TV tumefurahi, tumefarijika na tumeona uitikio wa watu ni mkubwa. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV, nyuma ya kamera ni Director Kisiwa. Endelea kuangalia Haswa TV upate burudani zaidi. Leo tunakesha hapa.